Sasa kabla tujala daku, acha kwanza tule story, maanake watoto wa mjini wanakuambia kwamba ukisikia mtu amechafua hali ya hewa ujue kuna kitu ambacho kinachoendelea huko. Uwaga ni kauli ambayo watoto wengi wa mjini wanapenda kuitumia. Sijui ni kohoe, sijui ni cheke kwa hili ambalo limeweza kutokea. Acha tu nikohoe. Unaambiwa kwamba ukistaajabu ya Musa basi utayaona ya Firauni. Sasa ukistaajabu ya Diamond Platnumz utayaona ya bebe wake mpya ambaye ameweza kumpata hivi sasa. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram huko Diamond Platnumz Simba Chibu Dangote, wengi wanapenda kumuita Baba Tifa, siku hizi mwenyewe anajiita Dangote. Sasa unaambiwa Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram huko Insta story ameweza kushare na sisi video clip ambazo zinazoonyesha zawadi ambazo ameweza kupatiwa na bebe wake mpya. Sasa unaambiwa kwamba Diamond Platnumz zinasemekana kwamba za ndani hivi sasa yupo kwenye mahusiano ambayo yamemfanya abadilike kwa namna moja ama nyingine. Siku hizi Diamond anaswali, siku hizi Diamond amekuwa ni mtu wa Mungu kidogo, na Diamond siku hizi amekuwa sio mtu wa bata kama vile ambavyo tumemzoea, kutokana tu na penzi ambalo analipata hivi sasa kwa huyo bi mama ambaye bado hatujawekwa official ni nani, ila watu wamekuwa tu wakihisi mara atakuwa huyu, mara atakuwa huyu, mara atakuwa huyu. Na siku ya jana tuliona tu mama yake aliweza kuweka ujumbe mzito kupitia ukurasa wake wa Instagram akisema kwamba mwanangu, hapo umepata mke, kilichobaki ni kuoa tu. Huo ulikuwa ni ujumbe wa mama Diamond Platnumz. Sasa leo bwana Diamond ametujuza kuna zawadi ambazo ameweza kupatiwa na huyo bebe wake mpya. Amepatiwa kanzu, amepatiwa kofia, amepatiwa vitu vingi sana pamoja na ule mswala wa kuswalia. Sasa Diamond bwana ameweza kushare na sisi hizo video kupitia ukurasa wake wa Instagram huko Insta story, akituonesha kwamba jamani, hivi sasa nipo kwenye penzi zito na ninapendwa kuliko awali. Sasa hizo zawadi ziliambatana na ujumbe mbalimbali. Sasa huyo bebe wake aliambatanisha hizo zawadi na ujumbe huu. Ujumbe wa kwanza unasomeka hivi: To my Roy, anasema assalamu alaikum my habib, msala huu mzuri nimekupa leo ikawe ishara na ukumbusho kwamba swala si kwa ajili ya Allah, kwa ajili yako na yetu, sababu sisi tunamhitaji. Sasa huu ni ujumbe ambao aliweka kwenye moja ya mfuko ambao umebeba hizo zawadi, lakini pia kuna ujumbe mwingine ambao Diamond mwenyewe nahisi ndo aliweza kuandika, unasomeka hivi: kumpata anayekupenda ni jambo moja, ila kumpata atakayekuelewa na kukupa unachotaka ni jambo lingine kabisa. Kwa hiyo
Unaweza ukajua kabisa hapa sasa hivi kaka yetu Nasibu bwana, kuna vitu anavyovipata kutoka kwa huyo bebe wake mpya
kwa sababu kuna mswala ambao amepewa, lakini pia kuna kanzu, kuna tasbihi, kuna barakashia, kwamba bibi anataka kwamba Diamond awe mtu wa swala, kwa sababu sisi wote tunamwabudu Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu ametuleta duniani kwa ajili tu ya kumwabudu. Sasa Diamond bwana ameweza kushare na sisi
hizi video kupitia ukurasa wake wa Instagram huko, video ambazo ndugu yetu bwana ameweza kuziposti siku ya leo kupitia ukurasa wake wa Instagram, akitujuza kwamba jamani, bebe wangu sasa hivi ananipenda na anataka niwe mtu wa kuswali muda wote, na kuna zawadi kama hizo ambazo ameweza kutuonesha. Kuna mswala, kuna tasbihi, kuna kanzu, kuna vitu vingi sana ambavyo, kuna viatu kama unavyoona hapo. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo bebe bwana ameweza kumpatia
ndugu yetu bwana Simba Chibu Dangote, zawadi ambazo mwezi huu wa mtukufu wa Ramadhani, mwezi wa Toba, zitaweza kumfanya yeye kubadilika na kuwa katika muonekano mpya, sio ule muonekano wa kisanii, macheni, maeleni na vitu kama hizo. Kwa Diamond bwana sasa hivi ukikutana naye amekula kanzu fulani hivi ambazo zimenyooka, itakuwa kwamba ni shemeji yetu, shemeji wa taifa ndo amesababisha hilo. Wewe unahisi ni nani atakuwa huyu mwanamke? Drop your comment kule YouTube, ila usisahau kusubscribe kule YouTube na kutufollow kwenye page zetu za
mitandao ya kijamii. I'm got the name, nite mwanasheria kutoka huku kwetu Swahilini, Uswazini kabisa, nite Vida Mswahili, lakini pia unaweza kunicheck Instagram, najulikana kama Vida Mswahili. So hayo ndio yanayojiri huko kwenye mitandao ya kijamii. Una lipi la kuniambia ndugu yangu, wewe msikizi ambaye tunasikilizana every day every time? Dondosha yako comment, tuniambie unahisi huyu ni mwanamke wa aina gani? Je, kutokea hapa nyumbani Tanzania au atakuwa ametoka kwenye nje ya mipaka ya Tanzania? Na Bashiri basi hata jina atakuwa anaitwa nani? Au ndo zile za ndani kabisa zinasema Bidada Zuchu. Sio maneno yangu, ni maneno tu ya wanazengo. Good day.